Ya ndugu wawili kutoka familia ya kina Young.
Ndugu. Ah.
Koo mbili ambazo zimeamua kulumbana kwa kutumia mashairi na namna ya flows wanazoamua kuzitumia.
Ah, okay.
Bwana Young Killer pamoja na Young Lunya wameamua kuonyeshana ubabe. Yaani sio kwamba sijui unanielewa, kwa sababu by the way mimi ni mtu ambaye nakujaga na series zao.
Who is mbuzi and who is goat?
Nawaambiaga bwana huyu kamdisi mwezie.
Ndio.
Hapa kamwambia mwezie hivi, watu wanaanzaga, "Oh, umejuaje? Wewe jamaa, wewe dogo mchonganishi sana."
Uchonganishu.
Sasa this time wameamua wenyewe wao wenyewe wameamua kulimaliza kwamba bwana ndugu Lichi Msafi unachokisemaga waga upo sahihi.
Wewe wala usiki. Ndio.
Sasa bwana ilianza Freestyle Sessions 5 ambayo ameitoa ya Young Lunya, ambayo humo ndani amemdiss sana, amediss sana.
Yeah.
By the way, Lunya alichokifanya sio kwamba alimdiss mtu mmoja.
Mhm.
Alicombine yale yote ambayo binadamu wamekuwa wakiongea kuhusu yeye, rappers wote ambao waliwahi kumdiss, sijui unanielewa vizuri.
Na.
Yaani wote akamalizana nao mle.
Ndio.
Lakini watu wengi wamekuja kujua kwamba kumbe Young Killer hapa ndo alisemwa baada ya Young Killer mwenyewe kuja kutoa Freestyle Session 6. By the way, watu inabidi wajue kitu kimoja. Young Lunya ameachia Freestyle Session 5 ambayo alishatoa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na sasa hivi kaachia ya tano.
Mhm. Sawa sawa.
Young Killer kaachia Freestyle Session 6. Young Killer hajawahi kuachiaga Freestyle Session 1.
Sawa sawa.
Young Killer anaachiaga Sinaga Saga 1, Sinaga Swaga 2, Sinaga Saga 3 mpaka 4, 6.
Mhm. Mhm.
Lakini sasa hivi alichokifanya Young Killer amekuja kutoa Freestyle Session 6 kwa kumaanisha kwamba anaendeleza pale alichokifanya Young Lunya. Young Lunya sikachia Freestyle Session 5. Kwa kakiendelezea pana kwamba muendelezo wa hii ngoma ni hii.
Ah.
Ndio maana Young Lunya alipomjibu akamwambia kwamba kama yeye mwana amesema kwamba anaachia Freestyle Session 6, basi mimi Freestyle Session 6 nitaiachia mwakani, na kama mashabiki wataipenda Freestyle Session 6 hii ya sasa hivi ya Young Killer, basi yeye hatatoa tena Freestyle Session 6 mwakani, ataachia Session 7.
Mhm. Mm. Eh.
Ila kama watu hawatapendezwa na hii ya Young Killer, ataachia ya kwake.
Kama watu hawajapendezwa sijui
Nafikiri watu inawezekana kwa mujibu wa watu ni kama Young Killer ni kama ameenda viral.
au hawajasikia vizuri. Mhm.
Ushaona kwenda viral. Dakika mbili zote amemchana yeye tu, lakini yeye Lunya ni kama aliamua kucombine wote kayajaza tamba pande zako pande zetu au utambi.
Ah. Bwana, linavyoanza pum pum pum.
Lakini huku sijui unaelewa. Afu Msodoki naye pia kaja kumjibu. By the way, Msodoki nimesema ameenda viral sana kwa sababu Msodoki amenikumbusha zile diss track ambazo alikuwa anazifanya Rapture pamoja na Disaster.
Okay. Oh yeah.
Sijui unanielewa, kwa sababu Rapture wakati amemdiss Disaster, Disaster alivyokuja kumjibu licha ya kumchana, yani unajua mtu anaamua tu kukukera kwamba yani na ubishi wote kumbe unaitwa Cosmas.
Mhm.
Yaani ati Disaster alimwambia Rapture ati kwamba na ubishi wote kumbe mwana unaitwa Cosmas. Sasa yote alikuwa anatoka wapi? Ndio hiki ambacho amekifanya Young Killer sasa hivi anavyomchana Young Lunya.
Oh yeah. Yaani anakukera.
Amemwambia kwamba kwanza wewe bisho gani? Kwanza wewe ulipataga division 0. Sasa ndio mambo ya division 0 kwenye muziki yanatoka wapi?
Ai, yaani